Sababu tunaona hivi sasa kabisa kwamba jinsi gani mmomonyoko wa maadili ulivyokuwa umeshamiri katika nchi yetu. Basi mimi kama msimamizi mkubwa wa masuala mazima ya malezi na maadili katika wilaya yangu nitahakikisha kwamba tunatoa elimu za mara kwa mara kwa ajili ya jinsi gani wazazi wa kuwalea vijana wetu ili waondokane na mmomonyoko wa maadili, ikiwemo mfano panya road na mambo mengineyo. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi kwamba tuangalie na kuwafuatilia vijana wetu hususan wanapokuwa shuleni, wanaporudi tujaribu kuwakagua masuala mazima ya elimu na mwenendo wao wa kila siku. Kulikuwa na udhaifu au mapungufu makubwa ya malezi kwa vijana wetu, baadhi ya vijana wetu ndio yaliyopelekea kupatikana kwa huu mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo sisi kama wazazi ama mipango yetu ambayo tumekuja nayo sisi kama jumuiya ya wazazi, kwanza tutaendelea kutoa elimu ya kutosha kwa wazazi wote waliopo katika wilaya yangu ya Temeke ili waweze kufuatilia sasa ile mienendo ambayo inatakiwa kuifuatilia ya kila siku kwa vijana wetu. Hii ndio itakuwa ni dawa na tiba tosha ya kuweza kutoa ushirikiano mzuri wa namna hiyo. Kwa sababu leo hii unaweza kukuta mzazi mwingine kutokana na kwamba ameshindwa kumfuatilia, unaweza kukuta mtoto amekamatwa kwa swala la kiovu, lakini mzazi yeye kwa kuwa hajawahi kumfuatilia na kujua zile tabia alizokuwa nazo, basi yeye ndo anakuwa ni wa kwanza kwenda kukimbia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kwenda kulalamika kwamba mtoto wake ameonewa. Lakini hii hakuangalia nyuma ya panzia kwamba kulikuwa na tatizo la ufuatiliaji baina ya yeye na mwanawe. Kwa hiyo
Leo hii kwenye baraza la wazazi kumefanyika uchaguzi mdogo wa kupata kamati ya utekelezaji ya wilaya. Kulikuwa na wagombea 6, waliochaguliwa ni 4, na bahati nzuri jenda walizingatia, wawili akina mama na wawili akina baba. Uchaguzi ulikuwa mzuri, wa huru na haki, na wajumbe wameweza kukubali matokeo, na hatimaye leo jumuiya ya wazazi wilaya Temeke kikamilifu imekamilika.
Slogan yetu ambayo tunaondoka nayo ni mama mzazi sema na mwanao. Tunamuunga mkono mama yetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa pia nitaondoka na slogan hii kwenda kuwaambia wenye vitu wenzangu kwamba tumuunge mkono mama yetu na mzazi aseme na mwanawe. Tushirikiane wote kwa pamoja, wazazi, UWT, vijana pamoja na chama. Na kwenye ngazi ya serikali kuanzia ngazi ya chini, wajumbe ambao ni mabalozi wa mashina na serikali za mitaa kadhalika kwa Temeke na Dar es Salaam kwa ujumla. Asante.
Kikubwa ambacho nimeweza kuwasisitiza katika kikao cha leo kwamba lengo kuu la kupata jumuiya hizi na vyombo hivi ambavyo leo wamevitengeneza kwa maana kamati ya utekelezaji, waende kuwa wabunifu, wakafanye shughuli za jumuiya, wakafanye shughuli za Chama cha Mapinduzi, wasifanye shughuli za mtu binafsi. Waepuke na mambo ya makundi yasiyokuwa ya msingi ambayo yanakigawa chama na jumuiya, waende kuwa wamoja. Hilo ndio lengo kuu ambalo lilikuwa limefanyika katika.